Nakushukuru. Kwa niaba ya Mheshimiwa Issa Ali Mangungu pamoja na wananchi wake wa Mbagala, naomba swali lao namba 59 lipatiwe majibu na serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati. Mheshimiwa Subira, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Issa Ali Mangungu, mbunge wa Mbagala, lenye sehemu A na B na kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kazi ya ujenzi wa miundombinu ya kusambaza umeme katika maeneo ya Changanyikeni, Ponde, Malela, Vikindu, Goroka A na Goroka B, Dovya, kata ya Toangoma na maeneo ya Mponda, Vigozi, Churuvi, kata ya Mianzini ilianza Oktoba 2017 na inatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba 2018. Kazi za mradi zinahusisha ujenzi wa njia ya umeme ya msongo kilomita 33 yenye urefu wa kilomita 12.95, njia ya umeme wa msongo wa kilovoti 0.4 yenye urefu wa kilomita 41.34 pamoja na ufungaji wa transforma 19 za KV 100 na 200, na gharama ya mradi ni shilingi milioni 523.84 na utekelezaji wake umefikia 90%. Mheshimiwa Spika, jimbo la Mbagala hususan maeneo ya Kiburugwa, Kitungule, Charambe, Kijichi, Kibonde Maji, Chemchem na Toangoma kulikuwa na tatizo la uwepo wa umeme mdogo. Kuanzia mwezi Juni 2018 serikali imechukua hatua za makusudi kuondoa tatizo hilo kwa kuboresha nguvu ya umeme kwenye maeneo hayo, na hali ya umeme katika maeneo ya Mbagala imeimarika kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Spika, kukamilika kwa ujenzi wa kituo kipya cha kupoza umeme cha msongo wa kilovoti 132/33 chenye uwezo wa MVA 50 Mbagala kilichozinduliwa tarehe 22 mwezi wa pili 2018 kimeimarisha hali ya umeme katika maeneo hayo. Asante.
Mheshimiwa Injinia Ngonyani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na kusahisha jina la eneo la Kitungule, badala ya Kitungule isomeke Kilungule. Mheshimiwa Ali Mangungu anaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa iliyoifanya katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, na kwa kweli wanaomba yale maeneo yaliyobakia yakamilishwe. Kwa hiyo eneo la kwanza ni ombi, na la pili wanaomba ndugu zao Wanamtumbo ambao kuna vijiji 70 na miji midogo miwili. Katika miji midogo miwili, mji mdogo mmoja tu mitaa yake na umeme. Vinginevyo vijiji vyote 70 pamoja na mitaa ya mji mdogo wa Lusewa havina umeme. Pamoja na kwamba dalili zinaonekana, lakini muda unapita na hakuna dalili ya umeme kupatikana katika wilaya hiyo nzima ya Namtumbo. Ni lini serikali itawasha umeme katika wilaya ya Namtumbo?
Majibu ya maswali hayo mawili Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ngonyani kama ifuatavyo. Kwanza, swali la kwanza, tumepokea pongezi za Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Issa Mangungu, na serikali tunampongeza sana naye Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia maendeleo ya nishati katika jimbo lake la Mbagala, na ombi lake tumelipokea katika maeneo ambayo yaliyosalia. Kama nilivyosema, mradi umekamilika kwa 90%, basi 10% ndani ya muda mfupi itakamilika. Swali lake la pili la ndugu kutoka jimbo la Namtumbo, kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema, naomba nilitaarifu bunge lako tukufu na niwapongeze wabunge wote wa mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe kwa kuiunga mkono serikali katika utekelezaji wa mradi mkubwa wa ujenzi wa laini ya kusafirisha umeme Makambako Songea yenye urefu wa kilomita 250. Napenda nimtaarifu Mheshimiwa mbunge, tarehe 1 na tarehe 2 tulifanya ziara kukagua mradi huo na kimsingi mradi umekamilika. Ujenzi wa substation 3 Madaba Songea Makambako umekamilika, ujenzi wa laini umekamilika. Kinachoendelea sasa hivi ni usambazaji umeme katika maeneo ya vijiji 122 na vijiji 60 ni mkoa wa Ruvuma, vijiji vilivyosalia ni mkoa wa Njombe. Katika jimbo lake la Namtumbo takriban vijiji 35 vitapata umeme kupitia mradi huu mkubwa wa ujenzi wa laini ya Makambako Songea. Na Mheshimiwa Spika, Naomba nilitaarifu bunge lako mwezi huu wa 9 kwenye tarehe 25 au 26 mradi huu utazindua rasmi, na sasa hivi kinachoendelea ni testi mbalimbali zinazoendelea katika laini hii, na kuanzia tarehe 15 tutasafirisha umeme kwa mara ya kwanza kwenye gridi ya taifa kuelekea Songea, mkoa wa Ruvuma. Tunawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwa kutuunga mkono na kwa kweli mambo mazuri. Asante sana.
Tunaendelea na swali la wizara hiyo hiyo linaulizwa na Mheshimiwa Innocent Bilakwate, mbunge wa Kyerwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba swali langu namba 60 lipewe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa Kyerwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika hatua ya kuboresha huduma kwa wateja, shirika la umeme nchini TANESCO kupitia bajeti ya mwaka 2018/19 inajenga ofisi ya TANESCO wilaya ya Kyerwa katika kiwanja namba 210C kilichopo eneo la Rwenkorongo. Kazi ya ujenzi wa ofisi hiyo inaendelea vizuri na inatarajiwa kukamilika mwezi Januari 2019. Mheshimiwa Spika, katika hatua za muda mfupi TANESCO imefungua ofisi katika mji wa Nankwenda kwa ajili ya kuwahudumia wateja wakati kazi ya ujenzi wa ofisi mpya inaendelea. Kwa sasa meneja wa TANESCO wilaya ya Misenyi pamoja na watumishi wengine watatu wanaendelea kutoa huduma kwa wateja wa maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kyerwa kupitia ofisi hiyo.
Mheshimiwa Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya umeme kwa Kyerwa ni makubwa sana. Yako maeneo mengi ambayo hayajafikiwa kabisa kama kata ya Bugomora, Kibale, Businde na Bugala na maeneo mengine mengi hayajafikiwa. Ni kwa nini wizara isiruhusu TANESCO REA wanapomaliza kupitisha laini kuu, wizara isiruhusu TANESCO wakaanza kuwafungia umeme wananchi ambao wanahitaji umeme? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, REA awamu ya pili ambayo kwetu Kyerwa ni REA awamu ya kwanza kwa sababu ndipo umeme ulipopelekwa, huyu mkandarasi amesuasua sana mpaka sasa ameshindwa maeneo mengi. Wako wananchi wengi ambao wamelipia mpaka sasa hawajafungiwa miaka miwili. Ni hatua zipi zinachukuliwa kwa mkandarasi huyu ambaye inaonekana ameshindwa kufanya kazi?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bilakwate, na yeye pia nimpongeze kwa namna ambavyo amefuatilia masuala ya nishati katika jimbo lake. Swali lake la kwanza, Mheshimiwa Spika, lilijielekeza kwenye mahitaji ya umeme. Kwa nini TANESCO isiendelee kuwaunganisha wananchi wa maeneo haya wanaohitaji umeme? Napenda nimtaarifu Mheshimiwa mbunge kwamba ni kweli katika mkoa wa Kagera ambao ni mkoa ambao pia ulikuwa hujaunganishwa kwenye gridi ya taifa, tumeunganisha wilaya za Ngara mpaka Muleba na tunatarajia kukamilisha mpaka Bukoba mjini. Kutokana na uunganishaji wa gridi ya taifa katika maeneo hayo kumejitokeza mahitaji, na sasa tumeendelea kuwapa maelekezo TANESCO kwamba inapotokea fursa si lazima kusubiri miradi ya REA awamu ya tatu. Kwa hiyo kama kweli wapo wananchi wa wilaya ya Kyerwa wanahitaji umeme na wao hoja si kusubiri umeme wa REA ambao una bei nafuu, wako tayari kulipia hata gharama za kuunganisha umeme kwa unaunganishwa na TANESCO, na ielekeza TANESCO ifanye upembuzi yakinifu na yapelekee umeme wananchi hao, kwa sababu wao kwao umeme hawaangalii hoja kwamba ni wa REA au wa umeme kupitia TANESCO. Swali lake la pili, natambua kata alizozitaja mheshimiwa na ni kweli mpaka sasa hivi hazijasambaziwa umeme. Natambua uwepo wa mkandarasi na Kuroi katika mkoa wa Kagera, lakini ni ukweli nakiri kwamba katika wilaya zingine mkandarasi hajafanya vizuri, lakini naomba nimthibitishie mheshimiwa mbunge kwamba tulimuita Nakuroi kwa sababu anafanya pia na mkoa wa Rukwa, na mimi nilipata fursa ya kutembelea mkoa wa Rukwa nikaona namna gani anavolegalega, lakini kwa sasa ameshaagiza magari na nimeyathibitisha, ana magari mengi tu ya kusambaza nguzo, na tulithibitisha oda ambayo ametoa katika viwanda mbalimbali vya nguzo vya mkoa wa Iringa, na kwa sasa hivi kwa kweli tumemwelekeza na wakandarasi wote wa miradi hii kwamba lazima kila wilaya kuwe na genge lake na wasijielekeze sehemu moja. Kwa hiyo naomba nimthibitishie mheshimiwa mbunge baada ya jibu hili au baada ya kikao hiki tukutane ili tuendelee na mikakati ya kuwasimamia wakandarasi wote. Asante Mheshimiwa Spika.
Nilikuwa na Mheshimiwa mbunge wa Tarime mjini uliza swali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jimbo la Tarime mjini, kata ya Nkende, Kenyamanyori, Kitare, Nyamisangura na Turwa pamoja na Nyandoto hazina umeme kabisa. Na bunge lililopita niliuliza swali kama hili na waziri akaahidi kwamba, naibu waziri akaahidi atatembelea Tarime ili kuweza kuona wakandarasi wa REA ambao tangia 2016 walitakiwa watekeleze huu mradi, lakini mpaka leo ni kata Nyandoto tu ndo tumeona sasa wameanza kufanya kazi. Je, ni kwa nini naibu waziri hukuweza kutekeleza ile ahadi ambayo umeahidi kwa wanatarime ili waweze kupata huu umeme?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime mjini. Kwanza namshukuru kwa kutambua kwamba kazi imeanza kwa kata ambayo Nyandoto kama alivyoitaja, lakini naomba nimthibitishie Mheshimiwa ahadi yangu ya kutembelea jimbo la Tarime mjini na mkoa Mara iko pale pale, ila kutokana na muingiliano wa ratiba, lakini kwa kuwa sisi kazi zetu ziko site, naomba nimthibitishie baada ya bunge hili nitatembelea wilaya hiyo ya Tarime na wilaya zingine za mkoa Mara katika kuhamasisha na kukagua miradi hii na kuwapa shime wakandarasi wafanye kazi kwa haraka na kama inavyokusudiwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Kasulu mjini kuna neno?
Mheshimiwa Spika, na mimi naomba niulize swali dogo la nyongeza. Sisi mkoa wa Kigoma tuko offline, tuko off grid. Sasa kuna mradi wetu mkubwa sana wa Malagarasi ambao tuliambiwa ungeanza kota hii ya kwanza ya financial year hii. Ningependa kujua toka kwa waziri ni lini mradi sasa wa Malagarasi mini hydro utaanza ili tuanze kuwa na chanzo cha uhakika cha umeme katika mkoa wa Kigoma.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri ni lini?
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nsanzugwako, mbunge wa jimbo la Kasulu mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika ameuliza ni lini mradi huu wa Malagarasi utaanza, kama ambavyo tuliwasilisha kwenye bajeti yetu ya bunge hili na ikaidhinishwa na bunge lako tukufu kwamba mradi huu utaanza kwa mwaka huu wa fedha 18/19. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo kubwa hapa amelizungumzia kwamba mkoa huu uko off grid. Naomba nilitaarifu bunge lako tukufu, hivi karibuni Benki ya Dunia imetoa pesa kwa ajili ya ujenzi wa laini inayotoka Iringa, Mbeya, Sumbawanga, lakini pia kipande cha Nyakanazi Kigoma kimepata ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Kwa vyovyote vile Mheshimiwa Spika, mkoa huu tunauanza kuingia kwenye gridi kutokana na miradi hiyo, na kwamba wana Kigoma niwathibitishie kwamba kwa kweli serikali ya awamu ya tano inafanya kazi kuhakikisha mkoa huu unaingia kwenye gridi ya taifa. Asante Mheshimiwa Spika.